Mzazi mwenzie na Alikiba alizua gumzo sana huko katika mtandao wa Instagram baada ya kuweza kumwashia Niffah moto, akidai kwamba Niffah ameanzisha shobo kwa mtoto wake. Akamwambia kwamba we kama unataka kudili na Alikiba, uendelea tu na mahusiano na Alikiba, lakini kwa mtoto wangu sitaki nikuone kabisa. Hii ni baada ya Niffah kumposti yule mtoto Alikiba wa kiume yule Samiri ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Kiba Junior, na kuweza kumtakia heri ya kumbukizi yake ya kuzaliwa. Amezaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo Niffah kuna video ambayo alikuwa amerekodi naye. Niffah si akamposti kupitia Snapchat yake. Watu wakaleta kuposti kwenye peji za udaku. Yule mama kama ameona anakwenda kwa jina la Devota Too Much. Basi akaamua kumposti Niffah na kumshushia kichambo kizito. Akamwambia kwamba hata huyo mke wa Alikiba wa ndoa hajawahi kuwa na shobo na huyo mtoto. Mbona wewe unakuja kasi kama moshi wa kifui kwa sababu umesikia kwamba ukitaka kumshika mwanaume upende familia yake. Kwa hiyo nao umeamua sasa kuanza kujipendekeza. Walichambana kweli kweli. Sasa alianza kwa kumposti Niffah na kuandika kwamba binti, mbona una moto sana? Yaani fanya vyote ila shobo zako na mtoto wangu acha kabisa. Sikujui wala unijui. So wewe dili na huyo mchati wako, shobo na mtoto wangu acha kabisa. Mke wa Kiba tu, huyo mke wa ndoa hajawahi mposti. Wewe ni nani? Ebu punguza spidi kwanza. Kuna wenzio walikuja kama wewe, sasa hivi wamejituliza. So chill binti. Yaani unaenda kumposti mtoto wangu kama nani? Fansi wake au shobodundo tu? Mke wake tu hajawahi hata kwa bahati mbaya kumposti. Ila wewe binti mwenye shobo chafu unakuja kumposti. Official Alikiba, please, ebu mwambie huyu binti akae mbali na kijana wangu. Unanijua vizuri, sipendi hizi mambo. Wadili na wewe kivingine bro. Kiki za kijinga kijinga sizitaki. Na ndio maana siongeagi chochote kile, niko bize na mikumbalala yangu. Akaa ameandika vile, sijui mikumbalala ni nini, mimi sifahamu, kama itakuwa ni tusi mtaniwi ya radhi. Naona ameandika mikumbalala. Ameamua kabisa kumwambia na Alikiba kwamba mwambie huyu binti apunguze shobo na mtoto wangu bro. Najua unanijua vizuri, sipendagi kiki za kipumbavu za kijinga kijinga. Akamwambia wewe mbona umekuja kasi hivi, unamposti, wewe ni fansi wa mtoto wangu? Wewe ni fansi wa Alikiba eti ukamposti mtoto wangu? Kisa eti tu una date na baba yake ndo unaanza kuleta shobo. Sitaki. Mke wa ndoa hakuweza. Wewe ni nani? Basi nakuambia peji za udaku kwa Insta zikachachamaa, Niffah akaanza kuchambwa. Komenti zikawa nyingi sana, wenye kumchamba, wenye kumtukana, ukijumlisha na juzi ambavyo aliwakera watu wa Insta kwenda kwenye harusi ya mtu mwingine akiwa amevaa gauni kama la bibi harusi na kuweza kupoozesha harusi ya watu. Basi watu wakasema huyu kila siku ana kiherehere, kila siku anaharibu yeye, sijui nini. Basi mambo yakawa mengi taflani kweli kweli. Sasa baada ya kuandika hivyo, sijui kuna watu walimfuata, sijui walifuatana na Niffah wakayaongea akaa ameisha. Akaja akaposti picha ya Niffah akiwa na Alikiba, alafu akaandika, kabla ya kuzungumza na wewe nilikujaji kupitia mitandao na peji za udaku. Ni vile mimi ni kama mimi nikikasirika na kuona kama mwanangu anaingizwa kwenye drama ambazo zinaendelea, jambo ambalo mzazi yoyote asingeweza kulikubali. Ila kumbe wewe ni mtu mwelewa na mstaarabu. Sina tatizo na wewe kuwa karibu na mwanangu, tatizo ni kumposti this time while kuna hot drama ambazo zinaendelea. So protect him pale utapoweza. Ila na wewe sijui ni muhaya wa ujitulize, kitakukuta kitu. Peace. Akaka na ile emoji ya love kwamba amani na upendo, alafu akamtag Niffah. Niffah akaja kucomment kwa kuandika kwamba amani kila siku dada. Mbali na yote, Samiri ni mtoto mzuri sana na wote tunamuombea heri kwa Allah, tusimweke kwenye wakati mgumu. Anastahili upendo na amani, nitaheshimu maamuzi yako. Niffah ndicho alichoenda kuposti. Kwa hiyo huyu dada kumbe anadai alimtafsiri Niffah kwa yale aliyokuwa akiyaona kwenye mitandao, watu walivyokuwa wakimsema Niffah na kiherehere, ameanza kujipendekeza mpaka kuanza kumposti mtoto wa Alikiba, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa naye akachukua pale ndo akaanza kumchamba, lakini baadaye anadai kwamba ni kama yaliisha, wakazungumza na Niffah akamuelezea kinachoendelea. Kwa mujibu wa huyu dada ambaye ni mama yake na huyo kijana, anadai kwamba aliamua kufanya hivyo Kwa sababu alikuwa anajua Niffer anamtumia mtoto wa Alikiba kutaka kumuumiza Amina kuhusiana na yanayoendelea, kwa sababu Amina anadai talaka yake na Niffer ndo anaonekana chanzo cha wao kuachana sijui nini. Kwa hiyo hakutaka mtoto wake aje aonekane na yeye alitumika kuweza kuharibu ndoa ya baba yake. Yaani yale madrama ambayo yanaendelea hakutaka mtoto wake aweze kuhusishwa. Lakini nadhani Niffer alimuelezea labda kinachoendelea ambacho sisi hatukifahamu kwa sababu hajaweka wazi, ila wameamua kusameheana. Ushauri wako ni upi kwenda kwa Niffer na haya ambayo yanaendelea katika mitandao? Acha comment yako sehemu ya comment.
Nikuimbie. Happy birthday to you. Sasa mbona ucheki? Una
Nimezaliwa sasa hivi ndio maana. Cheki cheki.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Sammy. Happy birthday to you. You're so crazy.